Jewe ndashimye.
Asante sana kwa sababu nitasherehekea Krismasi. Nitasherehekea Krismasi kwa furaha na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Hayo ni maneno ya baadhi ya waliopokea msaada kwenye tani ya mchele, tani ya maharage na ya viazi, vitenge 100 na viatu jozi 100 pia uji na sukari uliotolewa na We Care David Foundation kwa familia zisizojiweza za kijiji cha Kagwema wilayani Gihanga, jimbo la Bubanza. Msingi huu wa David NDUWIMANA, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni msingi unaolenga kurejesha matumaini na kuwafariji watu walio katika dhiki. Na aliyemwakilisha David anasema shughuli hii ni sehemu ya kusherehekea Krismasi na mwaka mpya pamoja kwa furaha.
Tuko hapa Kagwema na timu nzima kutoka Bujumbura. Hii timu ilikuja juu ajili ya kusupport kazi za mwimbaji artist David NDUWIMANA. David anaishi nchi ya Australia. Yeye alitamani kuja kuchangia Christmas na kushare heri ya mwaka mpya na watu wa hapa Kagwema. Ndio maana tumekuja hapa na timu, tukija kujiunga na hawa watu kuchangia furaha, kuwatia faraja na kuwatia moyo ili tuweze kuchangia na kushare Christmas kwa pamoja.
Mshauri wa masuala ya kijamii wa mkuu wa mkoa wa Bubanza alishukuru mchango huo, lakini anaomba wakati ujao ingekuwa bora kutoa michango kupitia vyama vya ushirika cooperative kama vile mbegu za kuzalisha ili kuwasaidia kujiendelesha kiuchumi.
Mungu akijalia tena, ingekuwa vyema kutusaidia kupitia mashirika ya kuhifadhia kama kuyapatia mbegu, hali kadhalika na misaada mingine ili kuweza kujikimu kimaendeleo.
David alikuwa anatoa mchango wa aina hii hata hapo awali, lakini leo alitaka kuzindua rasmi taasisi yake ya We Care David Foundation ili hatua zote atakazofanya haraka zipitie.